Naam, Desemba 9, 2020, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza endelea kusubscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kufikia. Lakini hii ni 9 Desemba, miaka 59 tangu Tanzania imepata pia uhuru. Kwa hiyo leo tunasherehekea miaka 59, lakini kikubwa zaidi ni exclusive interview. Nipo na aliyewahi kuwa mgombea pia wa ubunge kupitia jimbo la Kibamba, Ernest Mgawe, lakini pia aliwahi pia kuwa diwani wa kata ya Kibamba. Jina ni hilo hilo Ernest Mgawe, lakini kikubwa zaidi mambo mengi pia yameweza pia kutokea hapa kati, na tutambue pia kwamba tulikuwa kwenye uchaguzi mkuu ambao uliopita wa Oktoba 28. Kwa hiyo mengi yameweza pia kutokea, hajafanikiwa kuwa mbunge, lakini tuna vitu vingi pia tunataka kuzungumza kuhusiana na yeye pia. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive interview ya Icon TV na yeye atatuambia nini kinaendelea pia kwake kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua alikuwa kiongozi na sasa hivi sio kiongozi pia, mipango yake ikoje sasa, kwa sababu ni mwanasiasa pia yeye, nini kinaendelea kwa upande wake? Inaonekana mmekosa msimamo katika kile ambacho mara kadhaa mmesimama kuambia pia Watanzania. Baada ya uchaguzi kuisha, uchaguzi mkuu wa Oktoba 20, tumeshuhudia ghafla bin vu wabunge takribani 19 wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiapishwa bungeni, wakiwemo akina Halima Mdee na wengine. Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilijitokeza kupinga kuwateua hao viti maalum. Lakini juzi tumemshuhudia Halima Mdee akizungumza kwamba misimamo hii ya Chadema kupinga na kugoma si mara ya kwanza. 2010 waligoma, lakini wabunge walifanikiwa wakaenda bungeni na wakaapishwa. 2015 ilikuwa pia hivyo hivyo, wabunge wakaenda bungeni na wakaapishwa. Lakini tumeshuhudia pia 2020 Halima anadai kwamba hata kama wao watatolewa, lakini yeye ana imani kwamba huenda wakachukuliwa wabunge wengine na wakaenda pia vile vile, kwa sababu yeye anaamini kwamba kuwepo nje ya bunge ni tofauti na kuwepo ndani ya bunge. Nataka nifahamu wewe ukiwa kama kiongozi pia wa Chadema, msimamo kama hii ambayo inatolewa ndani ya chama, haudhani sasa kwamba inawavunjia pia uaminifu kutoka kwa watu wengine ambao wanaaminia labda wanachama wa kawaida, kwa sababu nyinyi ni viongozi na kama Halima pia ni kiongozi na yeye anazungumza kwamba ana imani kwamba huenda hata kama wao watatolewa ndani ya bunge, ana imani kwamba wabunge wengine pia wataenda?
Asante sana. Kwanza, Chadema ni chama kikubwa, ni taasisi kubwa sana na kinaendeshwa katika misingi ya katiba yetu ya chama pamoja na sheria ambazo tunaamini kwamba ziko kwa mujibu wa chama. Na kwanza umezungumza kwamba chama kinakosa msimamo. Naomba niliweke vizuri, chama kijakosa msimamo na bado chama kinaheshimika. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina nguvu. Chama hiki ndicho tegemeo la Watanzania kwa ujumla. Haya ya kina Halima Mdee yaliyofanyika ni uhuni. Nasema ni uhuni kwa sababu huwezi ukatolea mfano wa chaguzi za nyuma 2010, 2015 eti ukasema kwamba chama kilifanya maamuzi kwamba hatukubali matokeo lakini tukapeleka viti maalumu. Chaguzi za 2010, 2015 ni tofauti na uchaguzi wa mwaka 2020 kwa sababu chama kimeazimia, chama kimetoa tamko kwamba tumekataa matokeo haya ya uchaguzi kwa sababu ulikuwa sio uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Na tofauti kubwa, angalia 2010, 2015. Sasa tulifanya chaguzi lakini hatukukamata kula, maboksi ya kula hukamatwa waziwazi. Sasa uchaguzi wa 2020 Oktoba 28 ulikuwa sio uchaguzi, ni uchafuzi. Na chama kilitoa tamko kwamba maana yake kama chama kimetoa tamko tayari kisingeweza kupeleka wabunge wa viti maalumu. Na ndio maana kwa sababu Halima Mdee na wenzake walifanya uhuni, kwa kilichofanyika chama kimeamua kuwavua wanachama na kuwavua Nafasi zao za uongozi ndani ya Chadema. Kwa maana yake tungesema kwamba chama hakina msimamo kama tungeendelea kuona wakina Halima Mdee wanaendelea na kuwa ni sehemu ya wanachama, lakini kwa sababu walienda kinyume na katiba yetu ya chama. Kwa hiyo kwanza mimi nipongeze kamati kuu ya chama, imefanya kazi yake kwa weledi na imewavua wanachama, na pamoja na kuwavua wanachama lakini na kuwavua nafasi zao nyingine. Sasa na kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi inasema kabisa kwamba kama ukishavuliwa wanachama, maana yake wewe tena nafasi yako ya ngazi ya kiserikali umeipoteza. Kwa hiyo sisi ni kwamba ndio msimamo wetu huo kwamba chama kimefanya maazimio kama hayo, maana yake chama kina msimamo, kwa sababu Chadema taasisi kubwa sana. Ndio maana kimefikia maamuzi kwamba hata kama walikuwa ni viongozi wakubwa, walikuwa ni wabunge na walifanya shughuli za ujenzi wa chama, lakini ukivunja katiba ya chama maana yake lazima chama kikupe.
Chochote kizuri kwenda kwa wakazi wa Kibamba sasa.
Niseme tu kwamba wakazi wote wa jimbo la Kibamba, mimi ni waombe kwanza, moja, tuendelee kuombea taifa letu ili nchi yetu katika maamuzi yote ambayo yanafanyika yakawe maamuzi yenye haki, ili kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa katika amani. Lakini kikubwa zaidi, Chadema jimbo la Kibamba tuko vizuri, tuko imara, uchaguzi umepita. Basi wananchi wasikate tamaa, kama ambavyo nimeendelea kuzungumza, wajue kwamba bado chama kipo vizuri na tutaendelea na ujenzi wa chama kama kawaida.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.